Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa watazamaji popote pale mlipo, BAKWATA Online Academy iko hapa Bagamoyo, Chuo cha Sanaa cha Taifa TASUBA. Hapa tulipo sasa hivi ni baada ya mahafali ya siku ya kwanza. Sasa hivi tunazungumza na ofisi ya Mufti ya BAKWATA Online Academy kitengo cha usajili. Nimeambatana hapa na dada atajitambulisha mwenyewe na majukumu yake, na hali kadhalika na kaka hapa naye pia atajitambulisha, na kisha tutakuwa sambamba katika mazungumzo mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Karibuni. Karibu da Fatma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina Fatma Mnawal, ni msajili mkuu taifa, msajili wa BAKWATA Online Academy. Najihusisha na masuala ya usajili taifa.
Asante. Dada ya Fatma ndiye anayeshughulika na masuala mazima ya usajili katika kozi hii au mafunzo yetu haya. Sehemu pekee ambayo imekaa ki online sana ni hapa kwenye kipengele cha usajili, kwa sababu watu wote huko Tanzania hata kama wanasomea huko huko mkoani kwao, lakini lazima namba ya usajili itoke kutoka kwake. Utajaza fomu, baada ya kujaza fomu itatumwa katika namba. Ikitumwa katika namba za mratibu mkuu na mkufunzi mkuu, itamfikia Dada Fatma. Ikiwa umekamilisha vigezo, basi yeye atakutumia namba yako ya usajili. Kwa hiyo wasomaji wote wa BAKWATA Online Academy Tanzania mnaopata namba za usajili na kupata mawasiliano mbalimbali, basi mjue huyu ndio msajili Dada Fatma ambaye anafanya mawasiliano na usajili wenu kwenu. Tumsikilize kaka yetu hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdurahim Hassani Msafiri, ni customer care wa BAKWATA Online Academy. Shughuli yangu ni kuinteract na wanafunzi pale ambapo kunakuwa kuna changamoto katika usajili, labda kama kutuma picha, watu hawajapata namba, wanafanya malipo, kuhakikisha malipo yao tunaweka kwenye system ili waweze kuthibitishwa kama wamemaliza kufanya malipo ili masomo yao yaendelee.
Asante, tumemsikiliza. Hajasema tu kitu kimoja kwamba yule anayetumia message ya kuwakumbusha madeni ndio yeye. Unaweza kuona kwa namna gani BAKWATA Online Academy ni taasisi, ni ofisi yenye mfumo kabisa wa uendeshaji. Mimi ninaongea naitwa Juma Nchia, ni afisa uendeshaji na mahusiano ya umma. Niko na watu wangu wa karibu kabisa hawa, watu wangu wa nguvu ambao wanasababisha mambo yaende kwa uwepesi. Wakati sisi tunafanya pirika za uhamasishaji, pirika za mawasiliano na mambo mengine, hatima ya wale ambao tunakutana nao wamesikia ujumbe wetu na wametuelewa, basi mwisho wanaishia kwa hawa baada ya kuwa wamesajiliwa na kufanya mawasiliano mbalimbali kama ambavyo wenzetu hawa wameweza kusema. Sasa kutoka ofisi ya msajili leo tunataka watazamaji wetu muweze kuona takwimu au uwiano wa kiasi gani cha watu ambao wanaitikia mwitikio wetu wa BAKWATA Online Academy katika kusoma. Lengo na madhumuni ni kuwataka wale ambao hawaamini, hawakubali, hawaelewi wajue kwamba mchakato unaendelea na watu wanasoma. Wewe kama msajili, tunataka uwaeleze watazamaji wetu waweze kuisikia leo ofisi ya msajili wa BAKWATA Online Academy, mwitikio ukoje kwa mikoa yetu, waliofanya vizuri sana kwa kuwa na idadi kubwa na wanaofanya kwa kuchechemea, waliokuwa na idadi ndogo, ili tujue namna ya kuhamasisha watazamaji wetu waweze kusikia. Wanataka kujua mwelekeo, hali ikoje?
Kwanza kabisa nashukuru kunipa nafasi hii kuweza kutoa takwimu za usajili kitaifa, maana kwamba nasajili watu wote. Kitu cha kwanza nipende kuelezea kwanza, mwitikio umekuwa tofauti wa kila bachi. Yaani kuna mikoa bachi hii wanafanya vizuri, bachi inayofuata hawafanyi vizuri. Lakini pia nipende kuwapongeza mashehe wote wa mikoa, kwani wote wamejisajili mpaka sasa hivi, mashehe wote 26 wote wamejisajili, na baadhi ya mashehe wa wilaya japokuwa sio wote, lakini na mkoa kama wa Kagera mashehe wote wa wilaya wamejisajili. Kuna mkoa pia wa Singida mashehe wote wa wilaya wamejisajili. Kuna mkoa pia wa Pwani baadhi ya mashehe wamejisajili. Lakini nikianza na bachi ya kwanza, mkoa uliopokea hili jambo vizuri na kwa ukamilifu na kwa utii wote, nipende kuwapongeza sana mkoa wa Kagera.
Kiukweli wamefanya kitu kizuri sana kwa kumsapoti Mufti na kuisapoti elimu kiujumla. Kama mnavyojua kwamba elimu ndio kila kitu, kwani maarifa yanapatikana kwenye nini? Kwenye vitabu. Napenda sana kuwapongeza Kagera, lakini pia nipende kwa bachi ya kwanza ilikuwa ni Kagera ndio iliongoza kwa kozi zote, walijitahidi sana. Lakini bachi ya pili ikawa tofauti kidogo, kuna mkoa wa Pwani, kuna mkoa wa Mara pia walifanya vizuri sana bachi ya pili. Na bachi ya pili hiyo Kagera pia walifanya vizuri sana. Lakini kwa bachi ya tatu imekuwa tofauti kidogo. Mkoa wa Singida, nikianza na wilaya ya Singida vijijini, nikafuata wilaya ya Mkalama, nikafuata na wilaya ya inaitwa Iramba, Ndio, nikafuata na wilaya ya Manyoni.
Kwetu kule Iramba.
Kiukweli nawapongeza sana sana sana. Kwanza nawapongeza pia waratibu wa Singida vijijini na Singida na Mkalama na Singida mjini. Wako very punctual, yani wanatoa ushirikiano mpaka mimi naifanya kazi najisikia vizuri sana. Maana kwamba swala wamelipokea vizuri, wako vizuri kwa masuala ya kuinteract kwenye mitandao, kama ni WhatsApp akitumia picha inaonekana vizuri, namba wanafuatilia kwa ukaribu. Yani kiukweli wamenitia sana moyo wa kuendelea kufanya hii kazi. Kwamba ni watu wanaoelewa umuhimu wa elimu na kwa nini wanafanya kile kitu. Kwa hiyo nipende kuwashukuru sana mkoa wa Singida kiujumla. Nikianza na kozi ya usimamizi wa msikiti, nawashukuru sana maimamu na mashehe, wamejisajili vizuri, wamesoma pia hata performance yao kwenye matokeo yao ni mazuri. Lakini pia kuna hii bachi ya tatu nipende kuipongeza pia mkoa wa Pwani, lakini wao wamefanya vizuri kuna upande wa kozi ya uchumi na ujasiriamali, ambayo hiyo kozi wamefanya wengi ni wanawake.
Unapozungumzia mkoa wa Pwani ni wilaya zote au
Hapana, baadhi ya wilaya kama Bagamoyo na Kibaha ndio wamefanya vizuri. Na kwa upande wa Pwani sio kwamba wilaya zote wamefanya vizuri, lakini sisi tunaangalia idadi ya watu. Kwa hiyo Bagamoyo, Kibaha wamefanya vizuri sana. Na kitu kingine kwenye upande wa usajili, kuna mikoa ambayo ipo chini kuanzia bachi ya kwanza mpaka ya leo, na hasijui tatizo ni nini. Na kulingana na viongozi wangu kama mratibu kitaifa na mkufunzi Msabila, tunashirikiana vizuri na tumejitahidi kila mkoa kuweka mkufunzi na mratibu. Lakini tunasikitishwa sana na baadhi ya mikoa wako chini kabisa. Nikianza na mkoa wa Dodoma, wakati ni makao makuu na pale tuna ofisi ya Mufti, lakini ni mkoa ambao uko chini, hawatoi ushirikiano kwa kitu chochote. Ukiongea na mratibu anakuambia vile, ukiongea na mkufunzi anakuambia vile. Hatima yote tunakuta mkoa uko wapi? Uko chini.
labda utueleze Dodoma awamu hii umesajili watu wangapi?
Ndio. Dodoma awamu hii imesajili watu watatu.
Watu watatu.
Watu watatu, na hapo ni kozi tofauti.
Wakati mkoa wa Singida umesajili watu wangapi?
Mkoa wa Singida nakumbuka kozi moja, kozi ya usimamizi wa msikiti imesajili watu 200.
Hiyo ni kozi moja.
Kozi moja ya msikiti.
Usimamizi wa misikiti Singida, manake maimamu 200 wamesoma.
Na imamu wamesoma. Na hiyo ni Singida vijijini. Ukirudi na Mkalama wapo wachache, Manyoni wapo wachache, Singida mjini wapo wachache pia. Lakini pia na kozi ya uongozi na utawala bora pia Singida nimesajili watu wengi 100.
Kama wangapi? Yaani Singida kozi ya uongozi usimamizi wa misikiti wamesoma watu 200.
Ndio.
Alafu kozi ya uongozi utawala bora na tehama wamesoma watu 100.
Ndio. Yaani kiujumla Singida kwenye kozi zote, Singida yote kwa ujumla kozi zote wamefikia karibia watu 360 na kwa sababu watu 100 na walikuwa ni bachi ya kwanza na ya pili, ambao jumla yao waliohitimu mpaka leo ni watu 404 Singida.
Mkoa wa Singida. Naam. Watu 160 na Singida.
Ndio.
Ndio unazungumza Dodoma, wao wako watu watatu.
Dodoma,
Mkoa gani mwingine watu wako chini sana?
Manyara wapo chini.
Manyara kuna watu wangapi?
Manyara wapo watu 6. Na hao ni kozi zote, sio kwamba kozi moja wako 6, hapana. Manyara wako watu 6. Nikiongelea pia na mkoa Morogoro, japokuwa awamu hiyo walijitahidi na wenyewe pia wako 15.
Watu 15.
15 kozi zote Morogoro mkoa mzima.
Morogoro mkoa mzima.
Pia nawashukuru na Dar es Salaam kiasi chake wamefanya vizuri bachi ya pili baada ya kupata sponsorship kutoka kwa Mheshimiwa Mufti.
Walipata sponsorship ya watu wangapi?
Walipata Dar es Salaam tu tulitoa kwa kutokana tulitoa juu Vikiba, tukatoa juu Wakita ndo wakina mama, tulitoa sponsorship 60 wakina mama, na kwa vijana tulitoa 100.
Kwa hiyo sponsorship ya kulipiwa kila kitu, manake walisoma bure ilikuwa ni watu 160.
Ndio, na ilikuwa kwa ndio
Haya, je, hizo sponsorship kwa watu wa Dar es Salaam benchi iliyopita walizijaza zote?
wote kwa 80% walihitimu na walipata vyeti, lakini 20% ndio wakaja bachi ya tatu tunamalizia.
Je, wale ambao walipewa ofa walisoma?
Ndio.
Kuna wengine ambao walisoma nje ya ofa?
Dar es Salaam wapo wachache sana sana. Kwa upande wa Dar es Salaam kwa bachi ya tatu kwa kozi zote asilimia naweza nikasema ni kama 5%. Ni wachache sana, mwitikio wao ni mdogo sana, na
Yaani unazungumzia Dar es Salaam waliosoma awamu hii ni 5%
5% tu,
licha ya mwaka jana kuwa benchi iliyopita walipewa ofa.
licha ya bachi ya pili kupewa ofa.
Hiyo 5% wanaweza kuwa na watu wangapi? Labda watu tuweze kujua.
Kwa kozi zote kama 25.
Yaani Dar es Salaam kwa kozi zote wamesoma watu 25.
Ndio.
Oh.
Lakini pia kuna mkoa mwingine ambao uko chini baada ya Dodoma unaofuata ni Mwanza. Japokuwa Mwanza ni sehemu ambako tulizindua ili jambo letu kitaifa, lakini ni mkoa ambao uko chini na sijui tatizo ni nini. Wakati kule tuna wakufunzi, tuna kila kitu. Japokuwa bachi ya kwanza walifanya vizuri, japokuwa sio sana. Pia kwa upande wa Kilimanjaro,
Hapo hapo kwanza mkoa wa Mwanza hapo. Bila shaka Sheikh Hassan Kabeke mpambanaji, Sheikh wa mkoa wa Mwanza, atakuwa anazisikia hizi habari. Kwa kweli kwa watu wa Mwanza kusikia Mwanza imekuwa ni katika mikoa ambayo watu wake hawasomi, hususan viongozi, inaleta mshtuko kidogo, kwa sababu Mwanza ni mkoa ambao una uelewa mkubwa sana na ni mkoa ambao una viongozi wazuri, na sasa hivi wao pia wameungana na wenzao Kagera katika kujenga mahospitali ya vituo vya afya kila wilaya, na mambo yanakwenda vizuri. Sasa kwa nini mkoa wa Mwanza wamerudi nyuma katika kusoma BAKWATA Online Academy kiasi ambacho Mwanza leo inaingizwa katika mikoa iliyokuwa dhaifu? Mwanza inaingizwa katika Dodoma na Manyara. Kwa kweli Sheikh Hassan Kabeke popote pale alipo, kama anazisikia hizi taarifa, atatakiwa afanye mkutano wa dharura na mashehe wake wa wilaya, wenye viti na makatibu wa wilaya zote, kuwauliza mahafali ya kitaifa kule, jamani, hakuna mhitimu wa Mwanza au kuna mhitimu wa Mwanza leo?
kwa bachi ya tatu wapo wahitimu wa 4, ambapo kwenye kozi ya uongozi ni wahitimu wawili tu, na kozi ya uchumi na ujasiriamali wapo wawili.
Aha. Aha. Basi hizi salamu Sheikh Kabeke zimuamshe na awamshe viongozi wake, kwa sababu Sheikh Kabeke ni katika watu ambao hawashindwi katika jambo lao. Tunapenda kuona awamu ya 4 mkoa wa Mwanza unaweza kufikisha viongozi watakaosoma kozi hii wa benchi ya 4 wasipungue 100, kwa sababu kama tayari wameshaweza kuingia katika miradi mikubwa kujenga hospitali kila wilaya, tunahitajika kuwa na viongozi ambao wana maarifa mazuri, wana ujuzi, umahiri na uweredi katika maendeleo. Pasina kufanya hivyo itakuwa kazi katika kuja kuziendesha hizi hospitali zetu. Kwa hiyo Sheikh Kabeke aangalie vizuri, na kama kuna mtu anahujumu BAKWATA Online Academy huko Mwanza, amchukulie hatua haraka sana. Huyo mtu anayehujumu BAKWATA Online Academy ataanza kuhujumu hizo hospitali tunazojenga. Sheikh Kabeke, salamu zako utakuwa umezipata. Endelea.
Pia natoa pole sana kwa mkoa wa Geita. Kwa bahati mbaya au nzuri, bachi hiyo amehitimu mtu mmoja ambaye ni shehe wa mkoa kwa kozi zote. Amehitimu mtu mmoja peke yake. Japokuwa bachi ya pili walihitimu watu wawili, alikuwa ni shehe wa wilaya wa Chato na mtu mwingine simkumbuki.
Kwa hiyo unachozungumza msajili katika mikoa ambayo iko hoi dhofra hali ni pamoja na mkoa wa Geita.
Geita.
Yaani Geita ambayo imekaribiana na Kagera ambayo ndio imeongoza katika mambo mengi.
Ndio, na inafanya vibaya bachi zote, haijawahi kufanya vizuri.
Sasa Geita kumetokea kitu gani? Sheikh wa mkoa Alhaji Kabaju, bila shaka hizi salamu zinakufikia. Utatakiwa tukuombe ukae na watu wako, ukae na katibu wako wa mkoa na makatibu wa wilaya na mashekhe wa wilaya pamoja na viongozi wa JUAKITA na viongozi wa JUVIKIBA, kujulikane Geita mko vizuri katika mambo mengi sana na mnajenga msikiti mzuri sana, lakini inashindikana vipi hawa viongozi wenu kusoma? Na mimi katika rekodi zangu za kuhamasisha na kuratibu juhudi na harakati za wanawake kwa upande wa JUAKITA mkoa wa Geita, mimi kwa vipimo vyangu ndio mkoa ambao JUAKITA iko well organized kuliko mkoa wote katika nchi ya Tanzania. Nashangaa sana kusikia leo msajili ananipa habari hizi ya kwamba Geita ipo katika hali kama hii. Wenzenu Singida wana graduate watu zaidi ya 400. Geita mtu mmoja. Inna lillahi.
Wenela jioni.
Kwa kweli ni masikitiko makubwa sana. Lakini hizi ni salamu. Shekhe wetu wa mkoa wa Geita, tunakutegemea sana, tunakuamini, ukae na timu yako, uangalie nani anawahujumu katika hili jambo. Kwa sababu kama mmeweza kujenga msikiti mzuri kama huo, mmeweza kuipanga safu nzuri ya JUAKITA, kwa kweli huu ni mtihani mkubwa sana. Mwalimu Shani unanisikiliza vizuri, Mwalimu Rehema unanisikiliza vizuri, mumeonyesha juhudi kubwa ya kufuatilia wasomaji. Tulikuwa pamoja katika viwanja vya Kaitaba, mlichukua fomu mkalipia pale. Imekuwaje leo shekhe tu peke yake ndio ameweza kuhitimu? Nadhani hata kwenye mahafali atakuwa anashindwa kuja kwa sababu watu wa kumsindikiza mtakuwa mpo. Bila shaka Sheikh Kabaju, kwa kuwa ni mtu makini, utakaa vizuri na watu wako kuweza kujua nani anawahujumu BAKWATA Online Academy hapo Geita. Mpaka leo takwimu inasoma ni mtu mmoja peke yake ndio anayesoma. Msajili, tuombe dua sana watu wa Geita.
Ndio.
Hii bachi ya 4 kwa juhudi za shehe wanaweza kafika 100.
Ndio.
Tuseme Allahumma amin.
Allahumma amin.
Naam, turudi tena kwako.
Pia nipende, kuna baadhi ya mikoa bachi ya kwanza ilifanya vizuri na bachi ya pili, lakini bachi ya tatu imekuwa msiba.
Aha. Kama mkoa gani?
Lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuna mkoa wa Kilimanjaro
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
bachi ya kwanza ilifanya vizuri sana,
Ndio wakaja na basi zima kwenye sherehe.
ndio, lakini tunashangaa sijui na shida gani.
Leo hata aisi hawajakuja nayo.
Kuna hata mmoja hayupo, kozi zote hakuna mtu wa Kilimanjaro.
Hata bajaji. Inna lillahi.
Na kuna mkoa mwingine
Kilimanjaro kweli mkoa wa elimu wa kukosa mtu hata mmoja muhitimu mwaka huu. Jamani, kweli hapo kutakuwa kuna tatizo. Shehe wa mkoa na katibu wa mkoa, ninyi ni watu wazuri sana. Mahafali ya kwanza na benchi ya kwanza imekuja basi zima la kutoka Kilimanjaro. Inakuwaje sasa hivi anakosekana hata mtu mmoja? Angalieni vizuri, kuna mtu atakuwa na hujumu hapo. Msimame vizuri. Hii benchi ya 4 tusikie Kilimanjaro kuna watu zaidi ya 100.
pia kuna mkoa kama wa Shinyanga walifanya vizuri bachi ya kwanza, japokuwa bachi ya pili hawakufanya vizuri, lakini bachi ya tatu hawajaonekana hata mmoja.
Ndio. Shinyanga walifanya vizuri, wilaya Kahama au mkoa mzima wa Shinyanga?
Mkoa wilaya ya Kahama ndio walifanya vizuri sana.
Wilaya Kahama ndio walifanikisha wengi sana. Nadhani walikuwa wa pili kutoka Kilimanjaro.
Ndio wale walifanya,
Walikuwa wilaya ya kwanza pia. Safari hii hakuna mtu.
hakuna hata mmoja, mtu mmoja wa Shinyanga, na yeye ni kiporo kutoka bachi ya kwanza alikuwa hajamaliza, ndio amegraduate kwenye kozi ya uongozi na utawala bora.
Tume toba jamani. Watu wa Shinyanga mnasikia hizi habari? Shekhe wetu wa Shinyanga na katibu wako. Shinyanga hakuna mtu sasa hivi. Mratibu wetu Msekwa kule Kahama, salamu hizi zinakufikia na wilaya zingine za Shinyanga.
Na Masudi.
Huu ni wito, mkae vizuri, mjipange, muangalie nani anahujumu BAKWATA Online Academy hapo, kwa sababu moto wa elimu ulishawashwa. Anayeuzima moto huo ni nani?
Ndio.
Watu mlikuja basi zima kutoka Kahama kuja kwenye mahafali Dar es Salaam. Leo amekosekana hata bajaji kubeba watu wawili kuja kwenye mahafali. Nani anahujumu BAKWATA Online Academy hapo Shinyanga? Hili jambo tunadhani linapaswa kufanyiwa kazi kwa kina sana.
Pia mkoa wa Mara ni mkoa ambao bachi ya kwanza walijitahidi, lakini bachi ya pili walifanya vizuri sana, ambapo hata mshindi kitaifa alitokea mkoa wao.
Ndio
Lakini bachi hii kwa bahati mbaya amegraduate mtu mmoja ambaye ndio anatokea wilaya ya Rorya, ndio amemaliza peke yake.
mkoa wa Mara. Inna lillahi.
Kule kuna Sheikh Simba, sijui tatizo ni nini.
Jamani, kwa kweli Sheikh Simba benchi iliyopita amefanya kazi nzuri sana.
Lakini bachi hii imekuwa msiba.
Bahati nzuri mimi nimekwenda Mara, nimekwenda Shinyanga. Inakuwaje tena kuna mambo kama haya? Mara tena inakuwaje watu wa Mara jamani? Nyinyi ndio wanajeshi wa taifa mnaotegemewa, mshindwi katika jambo. Inakuwaje leo mmeshindwa katika elimu? Jamani, watu wa Singida na graduate 400 na kitu, ninyi mnakuja graduate mtu mmoja. Watu wa Mara imekuwaje jamani tafadhali? Msajili.
Pia kuna baadhi ya mikoa haijawahi kufanya vizuri, haijawahi kufanya vibaya, ipo katikati. Kuna mkoa wa Tabora na mkoa wa Arusha. Mwitikio wao ni mdogo, bachi zote kuanzia bachi ya kwanza mpaka sasa hivi bachi ya tatu, na kwa kozi zote mwitikio wao ni mdogo sana. Sasa sijui wangetuambia wana changamoto gani, labda tuwafikie, maana kwamba hili swala la BAKWATA Online Academy lipo kwenye azimio la mkutano mkuu mwaka jana uliofanyika Tanga mwezi wa 6, ambako waliazimia mashehe wote inabidi wasome, na Kusoma ni kitu ambacho hata serikalini kipo, kwamba baada ya muda wafanyakazi wake wanapewa training, wanapewa seminar au kikitokea kitu kipya ili kuongezea ubunifu na utendaji mzuri wa kazi.
Naam.
Sasa sijui kwa nini hawa mashehe hawataki kuunga mkono hili swala. Labda wangetuambia kila mkoa una changamoto gani, sisi kama management tukae tujue tunawasaidia vipi. Lakini pia kuna mkoa ambao nipende kuwashukuru sana, maana kwamba hii bachi wamejitahidi sana, mkoa wa Mtwara chini ya Sheikh Mangochi. Kiasi chake namshukuru Mungu.
Hapo hapo kwanza, Mheshimiwa msajili,
Ndio.
hapa Tabora na Arusha hapa kuna jambo kidogo la kuzungumza. Mkoa wa Arusha ni mkoa ambao unapakana na mkoa wa Kilimanjaro, ambao wote tunawatebo kama ni kanda ya kaskazini, na ni watu ambao katika elimu wako juu sana. Swala la kuwa mkoa wa Arusha na mkoa wa Tabora ni kweli kabisa mahafali zote hii ya tatu hatujapata fursa ya kuwaona. Na mimi Tabora nimeshakwenda, tumekwenda katika baadhi ya wilaya na tumefanya makutano mingi pale mkoani, kuwa hakuna hata mtu mmoja anaweza kuwa ni mwenye kuhitimu. Ili watu wa Tabora mnatakiwa mjitathmini. Mlikwenda nyie mkutano mkuu wa mwaka jana Tanga, na mlikuwa ni sehemu ya watu waliweka haya maazimio. Azimio namba 10 nyie mlilisikia. Sasa inakuwaje kama Singida wanaweza kuwa na wahitimu 400, inakuwaje ninyi watu wa Arusha? Inakuwaje ninyi watu wa Tabora ikawa ninyi mnakosa wahitimu? Jamani, kweli hamna viongozi huko kwenu? Hamna walimu huko kwenu? Hamna Waislamu huko kwenu? Hamna kina mama kusoma ujasiriamali huko kwenu? Au hamkubali kusoma uongozi, utawala bora na TEHAMA? Sasa mtaongozaje watu jamani, ndugu zangu Arusha na Mtwara? Basi labda tuseme mligafilika. Tuwaombe katika benchi ya 4, msiwe katika kundi la aibu, muwe katika kundi la mafanikio. Hebu tueleze habari njema za Mtwara zikoje?
Pia kuna mikoa ambao kwa bachi hii imejitahidi kufanya vizuri, ambao ni mkoa wa Mtwara na mkoa wa Tanga.
Naam. Aha. Wacha bwana.
Mkoa wa Tanga kwenye wilaya ya Pangani, mashallah wamejitahidi kufanya vizuri.
Aha. Wacha bwana. Aha.
Ndio. Kwa hiyo napenda kuwapongeza sana
Tanga wilaya Pangani.
wilaya ya Pangani.
Lakini sio zile wilaya zote.
Hapana.
Ni Pangani.
Pangani safari wamefika kama 40.
Wamefikisha ngapi safari hii? Mashaallah. Jamani, tuwapige takbiri watu wa Pangani.
Takbir.
Bila shaka ni juhudi za Sheikh wa wilaya, Sheikh wa mkoa.
Ndio.
Sheikh wa mkoa anatoka Pangani. Mimi siku nimekwenda kikazi pale Pangani, Tanga mjini. Nimpongeze kwanza pia Sheikh Ramia, kuna mbinu mpya ambayo mimi pia nilipata kutoka kwake na ndio nimeweza kuitumia katika baadhi ya mikoa, kumeweza kuwa na improvement. Sasa ile siku tunafanya mkutano wa kupanga pale na viongozi wa Tanga mjini. Wiki iliyofuatia ilikuwa Sheikh wa mkoa, yeye yuko Pangani ana mkutano, na mkutano wake ulikuwa na BAKWATA Online Academy. Sasa kama leo Pangani peke yake inaweza kuwa na wahitimu 40, kwa kweli Sheikh Ruch, Sheikh wa mkoa wa Tanga, anastahili pongezi kubwa sana, na katibu wake bingwa mikakati Sheikh Riami. Hongereni sana Pangani, pongezi sana kwako wewe Sheikh wa mkoa.
Ndio.
Tupe sasa habari za Mtwara huko.
Kwa upande wa Mtwara wamejitahidi kwenye kozi karibia kozi tatu.
Aha.
Kozi ya kwanza ni uongozi na utawala bora, ambapo kwa asilimia kama 60 wamefanya vizuri.
Ndio. Wacha bwana. Aha.
Kwenye kozi ya madrasa wao wameongoza mikoa yote.
Wacha we, takbiri ya Mtwara hiyo jamani.
Na hiyo Mtwara ni Mtwara mjini,
Jamani Mtwara takbiri.
sio Mtwara yote.
Salamu ziwafikia Makonde wote huko, mmeongoza katika kozi ya walimu.
Kwenye madrasa wamejitahidi sana, hata ufaulu wao pia ni mzuri.
Aha. Ndio. Mashaallah.
Pia nipende kuwapongeza,
Hapo hapo kwa Mtwara umemaliza?
sijamaliza.
Endelea.
Pia nipende kumpongeza Nchia mwenyewe kwa sababu yeye ndio yupo kule kule Mtwara, anashughulikia wanafunzi wake, nampongeza sana. Tumeona kazi zake, tumeona matokeo yake.
Wamefika wangapi jumla wahitimu wote wa Mtwara?
Mtwara wote 60.
Watu 60.
60 ndio.
Kutoka 0 mpaka 60.
Kutoka 0 mpaka 60.
Manake Mtwara hiyo naisikia hiyo Mtwara hiyo.
Alikuwa mmoja tu wa mkoa.
Hiyo Mtwara hiyo benchi ya kwanza alikuwa mtu mmoja tu, Sheikh Mangochi. Profesa Mangochi ambaye ni shehe wa mkoa. Alikuwa mtu mmoja tu peke yake alisoma benchi ya kwanza akafaulu. Benchi ya pili hakukuwa na watu wote. Benchi ya tatu leo tumeweza kupata wahitimu 60. Hivi Mheshimiwa Msajili, ukiweka katika lenki pale baada ya Singida, baada ya Bagamoyo, inafuatia mkoa gani?
Baada ya Singida, baada ya Pwani, Kagera inafuata kama kawaida. Anaingia Mtwara, anafuata Tanga.
Jamani, hii takbiri ya watu wa Mtwara, takbiri!
Kwa taarifa hapa, msajili anasema Mtwara amekuwa watu wangapi?
Alikuwa watu wanne.
Mtwara imekuwa watu wanne, kutoka Singida ikaja Bagamoyo kwa mkoa wa Pwani, ikaja Kagera, ikaja pale mkoa wa Mtwara.
Kagera,
Kwa kweli na mimi nitumie fursa hii kuwapongeza, na hii Mtwara ni wilaya moja tu ya manispaa ya Mtwara Mikindani, ndio orodha yao hiyo.
Mtwara mjini.
Ina maana kule wilayani kuna watu ambao wanasoma lakini wakakamilisha zile taratibu, lakini na wao pia wangeingia kwenye 100 na kitu. Kwa hiyo bila shaka wangeweza kuwa wa pili au wangeweza kuwa watatu. Kwa hiyo pongezi nyingi sana kwa watu wa Mtwara na takbiri yako Shekhe Mangochi, naomba tumpigie takbiri tatu Sheikh Mangochi kama shehe wa mkoa wa Mtwara. Takbiri ya Sheikh Mangochi, takbiri ya Sheikh Mangochi, takbiri ya Sheikh Mangochi. Kwa kweli kuwatoa watu kutoka kwenye sifuri mpaka kufika kwenye hapo, na ni wazi kwamba kipindi kijacho watu wa Mtwara tunadhani watafanya vizuri zaidi kuliko mikoa mingine. Asante sana kwako tena msajili.
Pia kuna mikoa ilijitahidi kufanya vizuri bachi ya kwanza, lakini bachi ya pili na bachi ya tatu haijafanya vizuri pia.
Aha.
Kuna Mbeya,
Ndio.
kuna Iringa, kuna Katavi, kuna Ruvuma, kuna Rukwa. Kiukweli mwitikio wao ni mdogo sana sana, lakini nitoe shukrani za pekee kwa Lindi, ndio
Umesema Katavi ambaye shehe wake wa mkoa yupo hapa.
ndio, Rukwa,
Rukwa na pia naye shehe wa mkoa naye yupo hapa.
Ruvuma,
Ruvuma amewakilishwa na mtu mmoja. Nafikiri tutapata muda pia wa kuzungumza na shehe wa Katavi pamoja na shehe wa Rukwa. Kwa pamoja tutafanya nao kipindi tuweze kujua kunani huko. Wao mashehe wa mikoa wamehitimu na wameweza kuja kwenye mahafali yetu tena, lakini hakuna watu wao. Tatizo liko wapi ili tuweze kujua nini ya kuweza kuwasaidia.
pia kuna Mbeya na kuna Iringa, ndio wako chini sana,
Ndiyo msajili. Aha. Ndio. Oh, watu wa Iringa, watu wa Mbeya bila shaka mnapata kusikiliza hizi salamu.
na Njombe.
Mbeya, Njombe, Iringa, hali yenu kweli kwenye BAKWATA Online Academy iko taabani sana. Tuwaombe katika benchi ya nne mjipange vizuri ili mambo yaweze kwenda sawa sawa kama mikoa mingine. Mnakaa katika mikoa ya watu wa elimu, inakuwaje sasa ninyi Waislamu kwenye elimu na kwa nyuma, hasa katika BAKWATA Online Academy? Asante.
Pia Lindi kiasi chake bachi hii imejitahidi japokuwa sio sana,
Ndio. Wilaya gani hasa inaongoza?
Nachingwea.
Wacha we, watu wanachingwea kwa kweli. Mimi nitoe pongezi za dhati kwa Wanachingwea. Ndio mkoa wilaya pekee ambayo tumetembea tumeweza kufanya ziara maeneo mengi. Wilaya zote tulizokuwa tukitembea tulikuwa tunafanya mkutano mmoja, lakini kwa wilaya ya Nachingwea tumefanya mikutano mingi sana. Kwanza ratiba ilikuwa Nachingwea mjini. Baada ya Nachingwea mjini ikapangwa zoni nyingine Ruponda, hiyo ni zoni ya pili, kata 4 tumekwenda pale Ruponda. Baada ya pale tumekwenda Mandila kwa ajili ya kata ya Kipala na Mbalapala, sijui Kipala. Watu wamekuja kutoka Nditi, kutoka na Mapia, kutoka Kipala, kutoka na Mbalapala, wote wamekutanika pale Mandila. Tumefanya hilo zoezi vizuri. Tukaenda na Mapia, watu wa kutoka Nguni Chile wamekuja mpaka na Mapia A, wamekuja Lionja, tumefanya Lionja pale. Wamekuja watu wa Lionja A, wamekuja watu wa Lionja B, wamekuja watu wa Nangunde, wamekuja watu wa Mikango, wote tumeweza kufanyia pale Mandila, pale Lionja. Na baada ya hapo zoni nyingine ikaenda na Ipanga. Tumekwenda kufanya zoni na Ipanga. Kata pia 5 kule na Ipanga zimekutana. Baada ya pale tukaenda kufanya Mbondo, ndio ilikuwa kata ya mwisho, ambapo kule Mbondo walikuja watu wa Matekwe, tumekuja watu wa Kilimalondo na watu wa maeneo mengine, watu wa Kipala, watu wa Mtua, tumefanya. Kwa hiyo Nachingwea ndio wilaya ya kwanza ambayo ilikuwa na watu wengi, na Sheikh wa wilaya na timu yake hatukuweza kuachana tangu msafara wa kwanza mpaka msafara wa mwisho. Wilaya nyingine ambayo ilijitahidi sana kuwa na zoni nyingi ilikuwa ni wilaya na Nyumbu. Nao walikuwa na zoni 4 zote. Kwa maana hiyo unaposikia hivyo, maana kata zote na viongozi wote waliweza kushiriki. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kama Nachingwea inasomwa katika wilaya ambazo zimefanya vizuri katika mkoa wa Lindi, na wao walipanga kuongoza kitaifa, kwa sababu kule kijiji cha Mandila yule Sheikh Mbiti ile pale Mandila peke yake alipanga kutoa watu 50 na watu wote walikuwa wameshanunua fomu.
Zimefanya vizuri.
Kwa hiyo mwelekeo wao bado ni mzuri. Kwa hiyo wanajipanga hii benchi ya 4 kuweza kufanya vizuri zaidi. Upo uwezekano Nachingwea wakafanya vizuri zaidi katika benchi ya nne kwa sababu juhudi kubwa wamezionyesha, na wengine pia tunaweza kujipanga zaidi kujifunza kutoka Nachingwea. Naam, tumemsikiliza msajili dada Fatuma, atakuja tena kwa ajili ya kutoa ushauri na wito kwa mikoa mbalimbali hasa katika benchi ya nne. Sasa hivi tumsikilize Ustadhi Abdurrahim, yeye pia kama customer care katika ofisi ya Mufti na hasa kutoka BAKWATA Online Academy, yeye ana yepi ya kuzungumza. Tungependa zaidi azungumzie changamoto mbalimbali zinazohusiana na ofisi yake kutoka kwa wasomaji wa BAKWATA Online Academy. Karibu Sheikh Abdurrahim.
Asante. Asalamu alaykum. Mimi ningependa kuzungumzia changamoto ambazo nakutana nazo katika kipindi ambacho nakuwa tunashughulika na wanafunzi. Nadhani changamoto ambayo ilikuwa kwanza kubwa, watu walikuwa bado hawajapata kuelewa umuhimu wa masomo haya wakati mara ya kwanza inaanza, lakini sasa kuelekea mpaka kufikia sasa hivi angalau watu wanaanza kuelewa umuhimu wa masomo haya na wanajitahidi kuimprove. Changamoto ya pili, nadhani watu walikuwa hawatumi picha zao kwa wakati, lakini angalau sasa hivi kidogo watu wanatuma picha, ila wengine ilikuwa changamoto na picha ambazo sisi tulikuwa tunahitaji na picha ambazo zilikuwa zinatuma kidogo zilikuwa tofauti. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba watu wanapotuma picha watume picha ambazo zinakuwa katika mfumo wa passport, ambazo zinakuwa zina background fulani hivi ya blue, ambazo hata ikiwa kwenye cheti inakuwa inavutia. Mara nyingi picha ambazo watu wanakuwa wanazituma sio kwa ubaya, lakini zinakuwa hazipo katika format ile ambayo ya kama passport ambazo zinakuwa zinahitajika labda kwenye vitambulisho vile ambavyo vinakuwa official labda vya kiserikali. Kwa watu wahakikishe picha wanazokuwa wanazituma kidogo zinakuwa zipo katika format ambayo ni official. Cha tatu, mimi ningependa tu kusema kwamba viongozi wetu inabidi wajifunze kitu kimoja kwamba elimu haina mwisho. Kwa hiyo haya masomo yanawaongezea ufanisi katika ujuzi wao walionao, yakiongezea ufanisi katika juhudi zao, yakiongezea ufanisi katika kazi zao ambazo wanazifanya za kila siku, wanaweza ka perform vizuri, kwa sababu wasijilimiti kwamba nimeshaongoza hivi naweza nikafanya hivi, lakini kuna vitu ambavyo vimefichwa ndani ya hivi vitabu ambavyo wao kupitia haya masomo wakisoma watakuja kuona kumbe tunaweza tukafanya miradi hivi, tunaweza tukapanga hivi, tukaandaa bajeti hivi, tukaongoza hivi. Kwa hiyo wasijifunge sana kuyakimbia masomo haya. Ingebidi wao ndio wanayakimbilia, kwa sababu kuna kitu ambacho timu ya BAKWATA Online Academy iliona na imekizingatia ikakiweka kwenye kile kitabu. Kwa waone umuhimu, kwa sababu kuna vitu vizuri sana katika hivyo vitabu wakivisoma kupitia kozi zote zina umuhimu, ziko kama 11. Kwa hiyo nadhani kwa viongozi wetu watilie mkazo katika kusoma masomo haya kwa sababu yana vitu vizuri. Asante.
Naam, asante sana Sheikh Abdurrahim. Bila shaka watazamaji wetu na wana BAKWATA Online Academy wameweza kusikia. Sasa tunakwenda mwisho kabisa. Nimwombe dada Fatuma, msajili ofisi ya Mufti BAKWATA Online Academy, aweze kutoa wito na ushauri na salamu zake kwa watu ambao sasa hivi wanatakiwa kusoma benchi ya nne.
Wito wangu, nikianza na wito, napenda kutoa wito kwa wanafunzi waliomaliza bachi ya kwanza na bachi ya pili na bachi ya tatu kwamba wakaribie sana. Tuna kozi mpya ambazo ni nzuri sana kwao. Kuna kozi tumeongeza karibia kama kozi 6 tumeongeza kwa ajili yao, ni nzuri sana, wakaribie wasome. Mfano wa kozi, kuna uongozi ndani ya BAKWATA, ni kozi nzuri, ina vitu vizuri ndani yake. Pia ni kozi ambayo ina bei rahisi sana, ambayo kila mmoja anaweza kuafford, anaweza akalipia na akasoma na akapata maarifa. Pia wito wangu, nawaomba sana watu wa Shinyanga, watu wa Kilimanjaro, nimemisi sana kuona fomu zenu kwenye database yangu, naomba mrudi tena. Pia nakaribisha mikoa mingine ambayo ilikuwa ipo chini iweze kurudi tena kwa kishindo, muweze kuwazidi Singida, muweze kuwazidi Pwani na Bagamoyo kiujumla. Pia nipende kuwashukuru watu wote ambao nimekuwa na nyie kuanzia bachi ya kwanza, bachi ya pili, ya tatu mpaka sasa hivi tunaingia bachi ya 4. Tunaendelea kuwakaribisha mje mjisajili, kozi nyingine zipo kwa ajili yenu. Tuna kozi kwa ajili ya maimamu. Na kitu kingine nipende Karibisha wanawake, maanake tuna kozi special kwa ajili ya wanawake, mfano ujasiriamali na uchumi. Ni nzuri sana kwa wanawake kujiwezesha kuongeza kipato ukiwa nyumbani, sio lazima ukae ofisini, unaweza ukakaa nyumbani ukatengeneza kitu ukauza na ukapata pesa. Kuna kozi nyingine, maisha ya mwanamke wa Kiislamu. Hii ni kozi nzuri, inaelezea vitu vingi, kuna jinsi ya kubalance balance diet, jinsi ya kumpa lishe mwanao. Kwa hiyo napenda pia niwakaribishe sana wanawake wenzangu, karibuni msome mabinti. Na wito wangu wa mwisho ni kwa Waislamu wote kiujumla Tanzania nzima. BAKWATA Online Academy lengo lake ni kufikisha elimu kwa kila Muislamu aliyeko Tanzania hata nje ya Tanzania. Sio lazima uwe kiongozi, unaweza ukasoma wewe mwenyewe ukajiongezea maarifa na ukafanya vitu vizuri. Mfano kozi ya uongozi bora na TEHAMA. Nikiongelea kozi ya TEHAMA kama TEHAMA yenyewe, watu wengi wanatumia smartphone, lakini kuna ambao hawajui kutumia emails, kuna watu hawajui kutumia WhatsApp. Wakati unaweza kutumia smartphone yako, unaweza ukaingiza pesa kwenye email, unaweza ukapokea habari tofauti tofauti. Kwa hiyo napenda niwakaribishe Waislamu wote Tanzania nzima, karibuni sana mjiunge na BAKWATA Online Academy. Asante.
Naam, asante sana. Kipindi chetu kimekwenda vizuri na sasa tumefika mwisho. Tutumie fursa hii tu pia kuwapa salamu za wenzetu ambao hawajakuwepo katika hichi kipindi. Mratibu mkuu Brother Amin Maadhi, mratibu mkuu Brother Msabila, mkufunzi mkuu Brother Msabila, pamoja na maafisa habari wetu wote, akina Amimu Musa, akina Sadiki pamoja na wengine, lakini pia waratibu wa mikoa, mabalozi wetu kutoka sehemu mbalimbali, wote wanatoa salamu za pekee kabisa kutoka ofisi ya Mufti BAKWATA Online Academy kuweza kuwafikia popote pale mlipo. Mwisho kabisa tutoe shukrani za pekee kwa Balozi Sharif na timu yake ya Bagamoyo kwa kuweza kufanikisha kuandaa mahafali hii na kuwafanya sisi wote tukaweza kuwepo hapa. Na zaidi tuwashukuru wadhamini wetu, chuo cha Ali Maktoum College of Engineering, wako pale Mbezi Beach, wanafanya kazi nzuri kabisa, ambapo kwa sasa wameanzisha kozi ambazo ziko chini ya VETA, zinatoa fursa kwa watoto waliomaliza darasa la 7 kuweza kufanya kozi za umeme na masuala mengine, na zipo kozi zingine pia ambazo za usaidizi wa maabara ya viwandani, watoto ambao wamemaliza kidato cha 4 hata kama hakufanikiwa kufaulu. Al Maktoum wanatoa kozi za mawasiliano, kozi za uandishi wa mawasiliano, kozi za uandishi wa umeme pamoja na mengine kwa gharama ndogo sana. Wako pale Mbezi Beach Tangi Bovu. Hawa Al Maktoum ndio waliotuwezesha kuweza kufika hapa kwa pamoja pia na shule ya sekondari ya Ocean High School iliyopo kule Mtwara, shule ambayo inachukua watoto wengi wa kidato cha 5 pasina kuchuja na kuwafaulisha wanafunzi wote kwenda vyuo vikuu. Karibu Ocean ambao sasa hivi wameanza kusajili wanafunzi wa kidato cha 5. Kama ulipangiwa shule ya mbali au kama ulibadilishiwa kombi au ukapangiwa chuo badala ya shule, ndoto yako ni kwenda chuo kikuu, basi jibu lako rahisi ni kwenda Ocean High School pale Mtwara. Na ukijiunga Ocean High School pale Mtwara ni uhakika wa kupata mkopo wa serikali, kwa sababu unapata alama za ufaulu wa hali ya juu na kwenda chuo kikuu moja kwa moja. Kwani Ocean Secondary au Ocean High School hawajawahi kutoa division 4 wala division 0 kwa mitihani ya kidato cha 5. Mimi naitwa Juma Nchia kutoka BAKWATA Online Academy. Wote kwa pamoja tunawashukuru.